Naomba microphone ziongezeke. Wananchi, wakati huu ni wa kwenu.
Na wakati wenu naomba tuelewane. Nataka huu mkoa uwe na watu wasiokuwa waoga wanapodai haki zao.
Swala la kwamba hujasoma, swala la kwamba hauna ndugu tajiri, swala la kwamba huna mtu madarakani, swala la kwamba huna chama cha CCM, si Chadema, si LP, mimi halinihusu. Kinachonihusu nataka upate haki yako. Kwa hiyo usiwe mwoga unapodai nini, lakini na pili, usiwe jasiri unapomsingizia mtu au unapotaka kumkandamiza mtu. Tunamwomba Mungu atupe nafasi ili tutende haki. Na leo mchungaji wangu ameniambia roho ya hekima na roho ya haki ikae juu yako, na kinywa chako kikanene haki itakayofanya kiti cha enzi kiitazame Arusha kwa jicho la tofauti. Kwa nataka tusimamie nini ili hao wengine wanaohangaika na mambo yao wakutane na chanda cha Mungu. Sasa ninaomba microphone kwa wananchi. Tutakwenda kwa ngazi zote na kila mtu nataka afanye nini? Aongee. Na kesho tutakuwa tuko Arumeru. Na leo nimemwambia mkuu wa idara ya ardhi, walikuwa watendaji wote mlikuwa mmewapeleka wapi? Tena watendaji njooni hapa. Bebeni viti vyenu, sogeni hapo ili matajiri zetu waone. Mmesikia watendaji? Watumishi wote wa halmashauri ya Arusha DC, njooni tukae upande huu wa kulia wa kwangu, ili kitokea jambo unanyanyuka unajibu. Na wewe pia usiwe muoga, usitetemeke. Kama jambo unalijua sema hili jambo nalijua. Kama ni haki ya mtu sema hii kweli ni haki ya mtu, na msilindane.
Mimi nataka chama changu kipate ushindi unaotoka kwenye mioyo ya watu, si ndio?
Yani tunawatendea mema mpaka kwenye kuamka kwenda kupiga kura za Daktari Samia, mnanyanyuka tena asubuhi na mapema kwa furaha zote. Kwa watendaji wote kaeni upande huu.
Mlikuwa wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataalamu wa ardhi wako AICC wakifanya data conversion kutoka ananiambia nimebaki mimi mwenyewe ofisini na
Wote.
Aya, nilikwambiaje?
mmoja. Uliniambia niwaite wote, nimewaita
Umewaita, wapo hapa.
Mheshimiwa, nimeona wapo wengine.
Sasa mwanze kutafutana, tunaanza kazi hapa.
Haya, asante Mheshimiwa.
Sitaki mtu mmoja abebe mzigo wa watu wengine. Kwa hiyo kila mtu atabeba msalaba wake. Mkuu wa wilaya ananisomea taarifa ya kwamba wilaya yake inaongozwa kwa migogoro, alafu watendaji hawapo, wameenda kwenye collective data si wapi. Haya, microphone tunaanza. Yule wa kwanza aliyekimbilia hapa yuko wapi yule? Simama hapo hapo. Simama, sogea, mpatie microphone. Mnaruhusu nikae, si ndio?
Nashukuru kupata nafasi hii kuzungumza hapa mbele yenu. Mimi ni mzaliwa wa eneo hili la Ngaramtoni na wazazi wangu ni wa hapa. Mama alikuwa anaumwa kwa kipindi kirefu ugonjwa wa saratani. Mdogo wangu anayeitwa Frida mke wa Rexona, ndio alikuwa anamuuguza wakati anaumwa. Na katika kumuuguza kwake kwenye eneo alilokuwa anaishi, mama alipambana kwa biashara ndogo ndogo mpaka akatoka kwenye nyumba za kupanga akanunua eneo lake. Frida alikuja akaongeza kipande kidogo cha eneo. Basi pale alipokuwa anamuuguza, sikujua alichokuwa anaendeleza ni nini Frida. Pamoja na hayo yote, akatokea mdogo wangu mmoja ambaye alikuwa anamkorofisha mama, kumwambia kwamba wewe utakufa na tutakufukia na beleshi. Kile kitendo kilimuuzi sana mama pamoja na sisi wanafamilia wote. Tukakubaliana tumpeleke kwenye baraza la ardhi la kata. Tulivyompeleka pale, tukakubaliana kwamba aondolewe. Tulivyokubaliana aondolewe, ikaamuriwa nyumba aliyokuwa anaishi ibomolewe, na afisa mtendaji pale ndo alitoa hiyo amri kwamba ibomolewe hiyo nyumba. Basi ile nyumba ikabomolewa ya mdogo wangu aliyokuwa anaishi hapo. Tukaendelea kukaa hapo, mama ameshafariki KCMC. Basi siku ya siku shemeji yangu nikaona anakuja na mkokoteni uliojaa nguzo na waya azungushe fensi. Nikasema hizi nguzo ni za nini? Unapeleka wapi hizi nguzo? Akasema hapa ni kwangu, nimekuja kuzungusha kwenye eneo langu. Nikamwambia sio eneo lako hapa, hapa ni kwetu. Basi nilikuwa naishi hapo ndani na baba yangu mzazi na familia yangu na kaka ambao tumechangia naye baba. Mimi nikamweleza baba, mbona tunakuja kufanyiwa fujo hapa? Basi huku shemeji yangu ameshika panga, akaamuru wale wafanyakazi wake waendelee na shughuli ya kuzungusha uzio. Basi mimi hapo nikawa nimechanganyikiwa, nikaamua kukimbia kwa mkuu wa wilaya. Nilipokimbia kwa mkuu wa wilaya siku hiyo sikumpata, nikaenda kesho yake. Kesho yake nikafanikiwa kuonana naye. Kile kitendo tu cha kutumishiwa habari kwamba ameshtakiwa na ndugu Vitalis kuhusu hilo eneo, wakaja na grupu la watu wakabomoa nyumba bila kuwa na notisi yoyote, vitu vikiwa ndani, vingine vimeharibiwa, vingine vimeibiwa na vingine vikatolewa ndani. Akatokea mzee mmoja hapo ambaye ni jirani, anaitwa mzee Yohanes, akasema yeye ni balozi na sio balozi. Akasimamia nyumba ikabomolewa mpaka vitu vyote vikahamishiwa kwake. Mimi nikakosa mahali pa kulala na mtoto wangu, nikaanza kuhangaika. Mtoto hawezi kwenda shule, vitu vyote vimehamishwa kwa huyo mzee, vikafungiwa kwenye room moja. Nikahangaika kwa kipindi cha muda wa siku 21. Nikarudi kule kwa mkuu wa wilaya tena, nikawaeleza, nikawaambia mimi nateseka na yule bwana amebomoa nyumba, makaratasi yote ninayo hapa, siku ambazo alibomoa. Basi mkuu wa wilaya aliwaita pale akawaoji. Mimi nikatoa makaratasi ya mama aliyoacha na mengine mke wake amechukua. Nilivyotoa ikabainika kuna mkataba huo waliotengenezewa kwenye baraza la kata la ardhi ni umegushiwa. Na bahati nzuri ule original walinipaga kopi kabla ya mgogoro. Basi nilivyoenda nikatoa hiyo mikataba yote pale, wakasema kwa kweli eneo lina mgogoro, basi wakamwamuru kuwa atafute eneo lingine na atujengee nyumba kwa sababu ni familia ilikuwa inaishi hapo. Basi imepita kwa muda wa miaka 6 mpaka hivi sasa hawakujenga chochote. Juzi imetokea kliniki ya waziri kule viwanja vya Ngarenaro, nikakimbilia kule, nikaenda nikatoa malalamiko yangu, na huo mkataba ambao umegushiwa nikaenda nao, na ule original nikaenda nao, nikawaonyesha. Kitendo cha kuwaonyesha tu hivi wakaniuliza una namba yake ya simu? Nikasema ninayo. Huyo afisa hapo ambao umemuita, huyo afisa wa ardhi hapo ambao umemuita, akaniambia una namba ya simu huyo unayemlalamikia? Nikamwambia ndiyo, kwanza ninayo kwa kichwa. Nikamtajia. Nilipomtajia akamuita. Alivyomuita wakaja. Alivyokuja wakamhoji maswali mpaka akashindwa kujieleza juu ya hii mikataba. Akasema yeye atakuja na mikataba yake kesho, ambayo ndio ilikuwa hitimisho ya hiyo kliniki hapo. Ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi nikawahi asubuhi asubuhi kwenda hapo nikijua atakuja na mikataba, kwa sababu mikataba niliyokuwa nayo ndio hiyo hiyo ambayo anayo yeye, anayomiliki nayo hapo, na ni mikataba feki. Hakuja na simu akazima. Matokeo yake nilipokuwa niko hapo, wakatoka na gari ya serikali, huyo afisa hapo uliomuita aliokaa hapo, wakatoka na afisa ya serikali wakamfuata huyo mlalamikiwa huku Ngaramtoni, wakamalizana,
Yaani wakatoka wakakuacha wewe.
wakaniacha kule viwanjani.
Ehe.
Wakatoka na cruiser wakamfuata huku, wakamalizana huku huku, kwa sababu na wala hakuja. Walivyorudi wakaanza kunifokea na kunigombeza na kuniambia niende mahakamani. Mikataba hii hapa. Hii hapa.
Haya, wewe nisaidie jambo moja tu. Njoo huku utanisaidia kutoa taarifa TAKUKURU. Si ndio huyu afisa ardhi tuliyomwita? Ndio yeye. Ampe microphone. Unajua hapa tunapata pia recording. Kwa hiyo kinachotamkwa tunakitumia kama sehemu ya ushahidi pia, si ndio? Ndio huyo ambaye tumemuita hapa.
Ndio.
Huyo wa milioni 5.
Huyo afisa ardhi huyo ambao umemuita sijui ndio wa milioni 5 au
Si ndio aliyetoka hapa? Anaitwa Mwakiokola.
huyo sijui angesimama kama ndio yeye, sababu nimemshika sura kabisa.
Nilimwambia akae sehemu ya karibu na TAKUKURU. Wakitoka hapa wanaondoka naye. Tayari ameshapelekwa ofisini. Kazi inaendelea. Kwa hiyo wewe utakutana na watu wa TAKUKURU wilaya hapa sasa hivi, wanachukua taarifa zako, tutamalizana naye.
Nashukuru. Nashukuru mkuu. Nashukuru mkuu wetu.
Haya mzee wangu. Anayefuata hapo, mwite, mpe wewe mzee mwenye kofia hapo. Tutaenda tumsiame kila hapo hapo, usiende mbali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.